Wakazi katika eneo bunge la Baringo Kaskazini sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuanzisha mpango wa kuwasambazia chakula cha msaada, kwani wengi wanakabiliwa na makali ya njaa. Wenyeji wengi wanasafiri mwendo mrefu kutafuta malisho ya mifugo na pia maji ya matumizi ya nyumbani, kwani vyanzo vya maji walivyotegemea vimekauka. Hali kadhalika, shughuli za masomo zimetatizika pakubwa, huku wanafunzi wengi wakikosa kuhudhuria masomo kwa sababu ya njaa.
Mvua haijanyesha kwa miezi kadhaa, na kwa hivyo hata wanyama wameanza kukufa, watu wengine hata wazee na pregnant mothers wameathirika kwa sababu hao wenyewe ni vulnerable.
Na hii kitu imeendelea kwa miaka mingi. It is high time we need to get a solution to this problem of famine. And I know some children are not even coming to school because of lack of food. Wengine hata wanakuja shule kama hawajaoga. Ni jukumu yetu sisi wote tusaidiane na tuhakikisha kwamba watu wetu wako na maji na chakula kwa hii wakati wa ukosefu wa mvua.
Naomba national government wapate kusupport sisi kwa njia yote ile. Pia naambia department ya disaster management kwamba wajitayarishe ili waweke mpango na mkakati ya kufikia wananchi katika sehemu ambao kwa sasa hawana vyakula. Pia nauliza department ya maji wahakikishe kwamba wamefanya mapping ya kuhakikisha kwamba sehemu yote ya Baringo imefikiwa, na tukitumia water bowsers tufikie mashule za msingi na mashule za upili, sana sana ma boarding schools.